Mheshimiwa wabunge wawili watatu, nitaruhusu maswali hayo alafu tutatazama kama muda unaruhusu. Nimewaona wawili wengine. Mheshimiwa Shangazi atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Sekiboko. Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikupongeze sana kwa wasilisho zuri ambalo kwa kweli limekuja wakati mwafaka katika kusimamia tasnia nzima ya sekta ya elimu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetaja wadau muhimu katika ushirika huu. Lakini hadi hivi ninavyozungumza hakuna chombo maalum kinachoisimamia sekta binafsi ya elimu, hivyo kuwa na sauti ya pamoja pale inapotimiza majukumu yake ya kutoa elimu. Tutakumbuka kwamba shule za serikali zipo chini ya TAMISEMI na zinapokea miongozo zote kutoka TAMISEMI. Lakini shule za sekta binafsi na vyuo vya sekta binafsi na vya kidini hawa hawana chombo ambacho kinawaunganisha kwa pamoja. Sasa ningetaka tu kufahamu kwamba ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba sekta hii nayo inakuwa na chombo ambacho inaweza ikakisimamia. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Sera yetu ya elimu imetoa nafasi kutekelezwa kupitia sekta ya umma ambayo ni ya serikali, lakini pia sekta binafsi. Na ndio kwa sababu leo taasisi za kidini zimeanzisha shule za msingi, sekondari, hata vyuo. Mtu mmoja mmoja ameweza kuanzisha shule ya msingi, sekondari na vyuo, na wote hawa wako kwenye utekelezaji wa sera ya elimu kwa pamoja. Sasa swala la chombo kwa sera ya elimu inavyotekelezwa, Wizara ya Elimu ndio msimamizi wa sera na yeye ndio anayeshughulikia na udhibiti ubora wa elimu hapa nchini, wakati usimamizi wa shughuli za kila siku kwa shule za msingi na sekondari inafanywa na mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo matatizo yote na shughuli zote za elimu ya msingi na sekondari zinasimamiwa na mamlaka ya serikali za mitaa. Wanapofanya hivi, pamoja na sekta ya elimu ambayo pamoja na sekta binafsi ambayo inafanya kazi ya kutoa elimu nchini, inaingia kwenye utaratibu huo huo. Watatekeleza sera ya nchi, lakini pia watakaguliwa kwa mifumo iliyoko nchini, lakini utendaji wa kila siku wataendelea kufuatiliwa na mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu shule zote za msingi na sekondari za sekta binafsi ziko kwenye halmashauri husika na msimamizi ni mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo mkurugenzi na idara yake ya elimu wataendelea kufuatilia mwenendo wa utoaji elimu nchini. Kupitia idara ya elimu watakwenda kwenye shule za sekta ya umma za serikali, watakwenda na kwenye shule za sekta binafsi ili kuona kuwa mwenendo wa utoaji wa elimu unakuwa mmoja. Na ndio kwa sababu wanafuata ratiba ya serikali, hata sekta binafsi wanafanya mitihani ya serikali chini ya baraza la mitihani pia pamoja na sekta binafsi. Hii sasa inaweza wakajua sasa sekta binafsi kwamba wanawajibika kwa mkurugenzi wa halmashauri husika. Swala la kuwa na chombo maalum cha sekta binafsi, kwa kuwa tumesema shule za msingi, sekondari zote zinawajibika kwa mamlaka ya serikali za mitaa, hicho ndio chombo chao ambacho wanatakiwa kuripoti matatizo yao, mafanikio yao, na kama kuna changamoto nyingine zote zile wataripoti kwa wakurugenzi wa halmashauri. Na shule hizi za binafsi zinakaguliwa na mkurugenzi wa halmashauri kupitia chombo cha Wizara ya Elimu cha udhibiti ubora tulichokipeleka kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo uendeshaji wa elimu kwa ujumla wake hauna matatizo, na tumewaruhusu pia sekta binafsi kuanzisha umoja wao. Watajadili mafanikio yao, watajadili mapungufu yao, na tapeleka kwenye ngazi za husika za serikali pale ambako wanaona kuna umuhimu wa kushirikiana na serikali. Kwenye maboresho ya sekta hii, sera hii ambayo leo tunaisoma hapa na kwamba tumeshakamilisha, tunasubiri kuzindua. Sekta binafsi wameshirikishwa kikamilifu na waliitwa wote hapa Dodoma, wamezungumza kwa pamoja, wamekubaliana, wamerudi wakiwa wameridhika. Na naamini wako waheshimiwa wabunge hapa nao pia wamejikita kwenye utoaji elimu, na wao pia wanajua kwamba walishirikishwa na serikali.
Kwa nataka niwahakikishie wadau wote watoaji elimu kwa umma kwamba sera yetu inalenga kufanya maboresho makubwa. Dhamira ya rais wetu katika kuanzisha mchakato huu, lakini michango yenu waheshimiwa wabunge imepelekea kukamilika kwa sera hii, na wadau wa sekta binafsi ambao wamechangia, yote inapelekea kwenda kuimarisha sera hii na iweze kutekelezeka. Kwa hiyo wajibu wetu sasa ni kuipokea na kuanza maandalizi ya kutekeleza sera hii. Hayo ndio majibu ya msingi.
Mheshimiwa Husna Sekiboko.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikupongeze sana kwa kukamilisha, kwa maana ya serikali kukamilisha mchakato huu na leo kutuletea rasmi kwamba nchi yetu inakwenda kutekeleza sera na mtaala mpya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika maelezo yako umeeleza kwamba mtaala huu unakwenda kujikita katika elimu ya ujuzi, lakini tuna upungufu mkubwa wa vifaa vya kufundishia katika level zote, primary, secondary na elimu ya kati kwa maana ya vyuo vya kati. Je, serikali inajipanga vipi kwenda kuhakikisha kwamba tunapata makarakana na vifaa vya kufundishia vya kutosha ili kuweza kutekeleza mtaala huu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Husnat kama ifuatavyo. Tumeeleza kwamba elimu yetu sasa isiyo ya kitaaluma pekee bali iingize masuala ya ujuzi kwa lengo la wanaomaliza elimu ya msingi hii ambayo imeenda mpaka kwenye sekondari ngazi ya chini, wanapomaliza wao wana ujuzi ambao wanaweza wakaanza pia kuingia kwenye ujasiriamali moja kwa moja. Sasa serikali imejipangaje kupata vifaa vya kufundishia? Nimeeleza kwenye sera, na kwa kuwa sera inatekeleza mwaka 2027 bado serikali itaendelea kutafuta uwezo wa kuanza kununua vifaa na kuipeleka kwenye maeneo haya. Hata hivyo, sisi sasa tumeanza ujenzi wa VETA, vyuo vya ufundi, lakini pia tuna vyuo vya wananchi ambavyo pia vina FDCs ambavyo pia vyenyewe vinatoa elimu ya ujuzi. Kwetu katika kipindi hiki cha mpito tunaanza kuimarisha vyuo vya maendeleo ya wananchi, vyuo vyetu vya VETA ambavyo tunajenga kila wilaya kwa lengo la kuanza kutoa ujuzi huku tukijipanga kutafuta vifaa na kupeleka kwenye shule zetu za sekondari. Kama sera ilivyosema, mafunzo ya amali na ufundi tutaanza na kidato cha kwanza. Kwa hiyo tuta concentrate, tutaongeza nguvu katika kutoa vifaa na hasa katika kuongeza bajeti, na tutaleta maombi yetu hapa kwenu waheshimiwa wabunge, naomba mridhie bajeti zetu ili tuweze kununua vifaa tupeleke sekondari, na tutafanya hivyo awamu kwa awamu ili tufikie malengo ambayo tumekusudia. Hii ndio namna ambavyo tutakusudia kuitekeleza ili tuweze kufikia mafanikio. Asante sana.
Mheshimiwa Joseph George Kakunda.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hatimaye imehuishwa sera ya elimu ambayo ilizinduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2014, lakini mpaka inahuishwa tena haikuwahi kutekelezwa kwa sababu ilikosa nguvu ya sheria. Sasa kwa mahuisho haya yaliyofanyika sasa hivi, je, serikali inajipanga kuleta sheria ya elimu mpya lini bungeni ili kuyapa nguvu haya mahuisho ambayo yamefanyika kwenye sera?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Kakunda mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Ni kweli hata sera ya mwanzo tulipokuwa tunatekeleza tulikuwa na sheria inasaidia, inaongoza utekelezaji wake. Lakini kutokana na mabadiliko haya tumegusa maeneo yanayohitaji mabadiliko ya sheria pia ili sera hii iweze kutekelezeka. Na kwa kuwa tunaelekea kwenda kuizindua na Wizara ya Elimu inaendelea na mchakato wa kusimamia maboresho ya sera hii mpaka kuzinduliwa na utekelezaji wake, tutaendelea kubaini maeneo muhimu ya kubadilisha sheria ili tuweze kutungia sheria na kanuni ili ziweze kuwezesha zipelekee urahisi wa utekelezaji wa sera hii. Kwa hiyo Wizara ya Elimu imejipanga, inaendelea na mchakato. Na mimi nimetoa wito hapa, Na nimeeleza kwamba bado tunaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali, kushirikisha wadau wote. Kwa hiyo hii hatua tunayoendelea nayo ya kila hatua itakuwa inabaini kadiri ya mahitaji ya mabadiliko ya sheria na kutengenezea kanuni za usimamizi wa utekelezaji wa sera hiyo. Asante sana.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmefanya kazi kubwa sana kupunguza miaka kutoka 11 sasa na kuwa 10, kwa maana ya miaka 6 na miaka ile 4 ya lazima. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mzigo mkubwa sana wa masomo mengi kwa watoto wa shule za awali. Je, kuna utaratibu gani ambao serikali mmeuona wa kupunguza idadi ya masomo lakini quality ikabaki pale pale? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mbunge wa Mbeya, kama ifuatavyo. Wizara ya Elimu ilipokuwa inatekeleza sera hii ambayo tunamalizia muda wake, iliandaa masomo kulingana na uhitaji. Sasa mabadiliko ya sera hii nayo yataangalia mzigo huo, na kwa kuwa wadau walishapata nafasi ya kuchangia, tunaamini hili nalo walishalisema, na Wizara ya Elimu imechukua maoni yote yaliyotolewa na wadau katika kuhakikisha kuwa mzigo huu unapungua, na utaratibu ambao upo kwa madarasa ya awali yanayomwandaa mwanafunzi kuingia darasa la kwanza, wale masomo yao ni kusoma, kuhesabu na kuandika. Walikuwa wanaandaliwa hiyo kwa kipindi chote cha mwaka mmoja au miwili kulingana na umri wa mtoto, wanamwandaa kujua kuandika, kusoma na kuhesabu ili aingie darasa la kwanza akiwa anajua kuhesabu, kuandika na kusoma. Na anapoingia darasa la kwanza, la pili, anaanza sasa kuingia masomo ya shule za msingi. Sasa sera na michango ya wadau utakuwa ameshapitia hayo, na ushauri huko Wizara ya Elimu kuona ni masomo yapi yafundishwe kutoka ile darasa la kwanza mpaka la sita, na pia ataangalia uzito na umuhimu. Na baada ya kuwa sasa tunawaandaa kwa ajili ya kuingia kwenye mafunzo ya amali, lazima watafanya mapitio tena ya masomo haya ili kutoa idadi ya masomo ambayo yataweza kubebwa na kijana huyu wa umri huu ambaye anasoma mpaka darasa sita, ili kumfanya awe na uelewa mpana na wa haraka zaidi. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Muda wa maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu umekwisha. Asanteni sana. Katibu.